Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa taarifa kwa umma, kwa Watanzania wote, kwa kila mtu anayenisikiliza na anayeniangalia kwamba ilikuwa kesho tufanye tamasha la kuombea uchaguzi mkuu ambao unafanyika Oktoba mwaka huu. Lakini napenda kutoa taarifa kwamba tamasha hilo kesho halitafanyika. Tamasha tumeliahirisha, na tamasha tumeliahirisha kwa sababu ya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ambalo limesababisha tuweze kuahirisha tamasha hilo ni kwamba kutakuwa kuna shughuli kubwa kabisa ambayo inafanyika leo na kesho katika maeneo ya uwanja ule wa Uhuru leo utafanyika, na pia kesho pia kuna shughuli nyingine kubwa itafanyika katika uwanja mkubwa. Kwa hiyo tukaona kwamba kutakuwa kuna migongano, na pia kesho hiyo hiyo pia kuna shughuli nyingine inafanyika tena katika eneo lingine. Kwa hiyo tukaona kwamba kiusalama jeshi letu litakuwa na majukumu mengi sana, na pia pale tutagongana na watu wengine ambao wanafanya shughuli nyingine katika uwanja mwingine. Kwa hiyo tukaona kwamba ili kuondoa hiyo migongano, tukaona hiyo kuondoa hiyo migongano hiyo, tuwe na tarehe ambayo itakuwa iko kimya, ambayo tutafanya sisi wenyewe si tamasha letu, kwa sababu tamasha letu sisi inahitaji utulivu na tuweze kufanya sisi wenyewe. Tukaona tutafute eneo tarehe nyingine. Kwa hiyo tarehe tuliyoipata katika ule uwanja wa Uhuru ni tarehe 6 mwezi wa 9. Kwa hiyo tunaomba tuwataarifu wa Tanzania wenzetu kwamba badala ya kufanya tamasha kesho, tutafanya tarehe 6 mwezi wa 9. Tuwe na muda mzuri na tuwe na wakati mzuri tukiwa tuko wenyewe katika ule uwanja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika tamasha hilo litakalofanyika tarehe 6 mwezi wa 9 katika ule uwanja wa Uhuru.
Ongezea na ile waimbaji ni wale wale, hakuna kitu.
Na pia nataka niwataarifu kwamba waimbaji ni wale wale, waimbaji ni wale wale, na hakutakuwa na kiingilio, pia ni bure. Kiingilio hakuna, tamasha hilo itakuwa ni bure.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.